Kwa gavana wa Kakamega Fernandes Barasa pamoja na naibu wake Ayub Savula wamekashifu hatua ya serikali ya kuagiza mahindi ya GMO kutoka nje ya nchi, wakisema hatua hiyo huenda ikawaumiza wakulima, kwani sasa wengi wao tayari wamevuna mahindi ya kutosha na wanahoji huenda wakasajili hasara kubwa.
Mdahalo kuhusu utumizi wa chakula cha GMO nchini umeendelea kupamba moto kati ya baadhi ya viongozi nchini, huku waziri wa kilimo Moses Kuria akionywa dhidi ya kuwalazimisha wakulima kuyauza mahindi yao kwa bei ya chini. Hali hii inajiri wakati serikali inajiandaa kuagiza mahindi zaidi ya GMO kutoka nje ya nchi. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa na naibu wake Ayub Savula wamekashifu hatua hii ya serikali kwani wakulima wengi kutoka Kakamega tayari wameyavuna mahindi yao na wanatarajia kupata hasara kubwa iwapo watashindwa kuyauza mahindi hayo kwenye masoko nchini.
Serikali kuu iko na mpango wa kuimport mahindi ya GMO, na sisi kama viongozi na magovernors na pia hapa niko hapa na waheshimiwa wangu wa MCAs wa Kakamega County, tunasema ya kwamba serikali lazima ipatie wakulima wetu nafasi ya kwanza ili mahindi ambayo wamevuna wapeleke kwa Cereal Board.
Ya agriculture. Agriculture is devolved. Lakini naona waziri mwingine anaitwa Moses Kuria. Tumekuwa naye bunge. Anasema ati watu wale wana mahindi wauzie serikali haraka, ndio sasa allow importation ya mahindi ingine ikuje Kenya, na kama hutauza haraka hiyo mahindi yako utabaki nayo.
Wawili hao wamezungumza katika hafla tofauti Ikolomani Malava na wameitaka serikali kusuluhisha suala hilo kwa haraka ili kuwasaidia wakulima kuyauza mahindi yao katika bodi ya nafaka nchini.
Wakianza kwa mahindi, wakiumiza wakulima wa mahindi, wakiimport GMO, wakimalizana na hiyo watakuja kuumiza Wakabarasi hapa, wataanza kuleta sukari kutoka nje. Lazima we deal with the situation now.
Savula pia alitumia fursa hiyo kumkosoa waziri wa elimu kwa kuongezea wazazi karo ya shule na kumtaka waziri huyo kujiuzulu iwapo ameshindwa kudhibiti wizara hiyo.
Ongea Mheshimiwa Malulu, capitation ya secondary school, which is a national function, imepelekwa juu from 30,000 per student every year to 45,000. Malulu, wewe ni chairman education, ambie huyo waziri aache utoto. Hawa watu hawana pesa, hawa watu hawana pesa, ama aende nyumbani.
Grace Muriithi, Runinga ya Look Up.